Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ulimwengu na mataifa mbalimbali. Kama bado ulikuwa hauja subscribe chaneli zetu sisi, ingia kunako kengele ubonyeze pale uanze kupata mada zetu na madarasa zetu. Lakini pia vile vile nakuja kwa sababu ya kuwatangazia mfumo mkubwa sana wenye kutumika na mafuta ya nyonyo katika maradhi, matatizo mbalimbali. Na ndio maana nimetangaza kabisa kwa ulimwengu ili tushirikiane pamoja kutokana na mfumo wa nyonyo kwa mafuta zake. Naam, ukitaka kwanza bonyeza na upige kengele pale, utumie namba ya mawasiliano. Namba zetu za mawasiliano alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Leo nakuletea faida kubwa sana kuhusu habari ya mafuta ya nyonyo. Naam, nyonyo kwanza anaitwa kunako majina mbalimbali. Ukisikia nyonyo anaitwa mbalika, anaitwa katondotondo, anaitwa kastori. Ehe, huyo ni mti mkubwa sana wenye kutoa maajabu kabisa kabisa, na siwezi kwenda kuzamia sana mbali ili nikuje karibu na wewe. Kwa wewe mwenyewe unasumbuka sana sana na vidonda vya tumbo, unasumbuka sana na vidonda vya tumbo, lazima na kuomba ingia utumie mafuta ya nyonyo kwa mfumo ufuatayo. Mwenye kusumbuka na vidonda vya tumbo achugueni maji ya chemshe, akamate yaani mfiniko mmoja wa nyonyo, weka maji kunako gilasi, chukua mfiniko wa nyonyo, weka ndani, koroga. Huyu mwenye kuongea hapa ni Kibaraka cha Umu, mtetezi wa wajane, mtetezi wa wanyonge na mayatima na walemavu. Baada ya kukoroga, unakoroga dakika 3, koroga kabisa kwa maji ya vunguvungu, tena ndani ya gilasi, alafu uache tulie. Baada ya kutulia kidogo, utaikunywa hivyo hivyo na vunguvungu ili uone miujiza ya mafuta ya nyonyo. Na ndugu zangu, utatumia kama vile hivyo mfumo wenye kutumia kila siku, natumia mfiniko moja, yani vere moja ama gilasi moja kwa kunywa. Hiyo ni habari ya kwanza, kutumia mafuta ya nyonyo. Utaendeleza karibu siku 3, 5, 7, utaona maajabu. Naam, mafuta ya nyonyo pia vile vile inawasaidia wale wenye kuwa na matumbo kubwa, itakushushia tumbo. Endelea kutumia mafuta ya nyonyo kwa kunywa ili uone miujiza yake, itasafisha tumbo na kutuliza tumbo kabisa kwa kushusha kiasi kia kiwango kikubwa sana. Tungali hapo hapo mafuta ya nyonyo. Tumieni mafuta ya nyonyo kwa sababu ya kupiga miwasho, inaitwa infection. Miwasho inaitwa infection katika nje na ndani, njia zote mbili, ama katika mwili, paka mafuta ya nyonyo. Baada ya kukoga maji kidogo, maji ya vunguvungu kwa ngozi, alafu utakauka. Kausha, alafu jipake mafuta ya nyonyo kiasi kawe kukaa pale karibu dakika 30, utaona mwili wako utatulia kwa miwasho yenye kuwa ndani ya ngozi. Lakini kwa miwasho katika njia za siri, tumia kwa kuingiza ndani, kama vile mwenye kufanya mwenye kutumia kwa hali kama vile mnaita mtu mwenye kufanya yani katika kuchuja chuja kule ndani itakuwa sawa. Naam, kwa wale wenye kuwa na hemorrhoid pia vile vile kunyweni mafuta ya nyonyo na tumieni mafuta ya nyonyo. Ehe, tumieni mafuta ya nyonyo kwa kila mara unapotumia, ikishuka tu hemorrhoid ikishuka, paka mafuta ya nyonyo na uingize ndani suppositoire. Na kama haijashuka, endelea kutumia mafuta ya nyonyo na uendelee kutumia nyonyo. Nyonyo kiboko, tiba kubwa, mtandao mkubwa ambaye watu wananifatafata sana, na nyonyo ishaongelewa, haijaisha siri yake. Hiyo ni mafuta makubwa kutokana na nyonyo. Nyonyo kwa kuondoa sumu.
Nakuja mfumo mwingine kwa kuondoa sumu. Tumieni mafuta ya nyonyo kwa kuondoa sumu, uikunywe bila kuchanga na kitu chochote. Utumie kunywa, mfiniko moja, mfiniko moja, utakuta sumu yenye kwa ndani ya mwili utaitapiga, na baada ya kutapiga nyonyo utakuwa kama vile mtu mwenyewe unapunguza kiasi kikubwa. Lakini kwa kutumia, usikue mwenye mimba, usikuwe mwanamke mwenye kuwa na mimba, na usikuwe mwanamke mwenye kunyonyesha. Ni makosa sana, asitumie asiathirike na senda kaasirisha mtoto au mwanaye. Huu mwenye kuongea hapa ni Kibaraka cha Umma. Hii ni namba moja kuhusu habari ya mafuta ya nyonyo. Naongea leo, tarehe za leo ni tarehe 27 mwezi huu wa 8 mwaka wa 2024. Kibaraka wa Umma nakutakia bado ungana nami kwa mawasiliano. Piga WhatsApp namba zile, piga Facebook namba zile, nenda kwa Instagram namba zile, na YouTube namba zile. Lakini naamini ya kwamba ulimwengu utasambaza na usambaze kwa matrip za kwako ama kwa magrupe za kwako, au wasambazie wenye kuwa na maradhi kama hiyo. Na kuaga ili nikuletee tripo za pili kuhusu habari ya mafuta ya nyonyo. Namba 1. Naam, nyonyo kiboko.